Kuna usajili wa Yanga utazua vilio vikubwa kwa watani wao, ameweza kuandika mchambuzi wa soka hapa Tanzania Dominic Salamba baada ya Pacome kusalia Yanga. Kwa mjibu wa Dominic Salamba anasema Pacome is staying Yanga. Kama nilivyotangulia kuripoti hii hapo awali kwa Pacome Zouzoua ameongeza mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Yanga kwa miaka mingine miwili zaidi. Kilichopo hivi sasa kwa upande wa Yanga ni kutaka kuwakomoa wapinzani wao kwa kwenda kuivunjavunja safu ya ulinzi na ushambuliaji ya moja kati ya timu kubwa hapa Bongo. Maana yake nini? Baada ya Yanga kuchokozwa na watani wake kwa kunyemelea wachezaji wake muhimu, hatimaye Yanga wamelinda wachezaji wao muhimu. Sasa ni zamu ya Yanga kujibu mapigo kwa kupita na wachezaji muhimu watani wake. Kazi kwa mtani wake sasa, naye aanze kuwalinda wachezaji wake. Kuna sajili itaibua vilio miongoni mwa timu kubwa nchini Tanzania. Aliweza kuzungumza Dominic Salamba wakati akieleza jinsi gani ambavyo Pacome ameongezea mkataba kuna klabu ya Yanga, lakini mipango walionayo Yanga, kwanza mipango ya Yanga ni kuweza kuvunjavunja timu ya mpinzani wake ambaye ni Simba kwa kuvunja safu ya ulinzi, lakini pia kuvunja safu ya ushambuliaji, huku kukiwa na tetesi za kudai kwamba pengine Elie Mpanzu ndiye ambaye anaweza kwenda kutoa kunako klabu ya Yanga, na ndipo ambapo wanadai kwamba kuna usajili ambayo itaibua vilio miongoni mwa timu kubwa hapa Tanzania, kwa kuwa huyo ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwa klabu ya Simba. Kukiwa kuna sintofahamu ya Elie Mpanzu kuna kwa klabu ya Simba, basi huenda huyo ndo akawa mchezaji ambaye anawindwa zaidi na klabu ya Yanga. Kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga alidai kwamba siku sio nyingi kuna watu wataenda kulia, yani hakuna mtu ambaye atataka kumsemesha mwenzake, hakuna kusalimiana, mpaka wakubwa watakuwa wanasalimia wadogo. Hivyo mchezaji huyo atajiunga na klabu ya Yanga baada ya klabu ya Simba kuweza kuwachokoza kwa kuhitaji wachezaji, baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga akiwemo Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Hivyo wategemee kilio hicho kwa mjibu wa Dominic Salamba.